Tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime.
Naomba muendelee kufanya kazi yenu kwa weledi, tuisaidie nguvu kazi yetu ya vijana wengi wa Kitanzania na wafanyakazi wa Tanzania ambao ninyi msipotimiza wajibu wenu watapata madhara makubwa, na tutakuta nguvu kazi yetu inaathiriwa na magonjwa, lakini vile vile na pasipokuwepo na usalama wowote mahali pa kazi tunaihatarisha nguvu kazi hii. Kwa hiyo niwaombe muendelee kutimiza wajibu wenu kwa kuongeza kasi kubwa kwenye kaguzi mbalimbali. Nimefurahi siku hizi nawaona migodini, nawaona maeneo mbalimbali, OSHA imechangamka. Mkifanya hivyo na sisi mnatutua mzigo. Kwa hiyo endeleeni na hiyo spirit.
Kama nilivyosema kwamba mkakati wetu ni miaka 5, na mkiangalia kwamba mkakati mkubwa tumesema ni kuongeza compliance. Kuongeza compliance kwa maana ya maeneo ya kazi yakidhi viwango vya usalama na afya, lakini vile vile kupunguza ajali, magonjwa na vifo vinavyotokana na mazingira ya kazi. Kwa hivi karibuni tumefanya tafiti ndogo tunaita survey, ambayo tulichukua maeneo ya kazi 1230 yaliyosababisha ajali katika mikoa 7 ambayo ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma, Morogoro, Mtwara na Mbeya. Katika maeneo hayo ajali nyingi ambazo tuliziona pale zimetokana na sekta ya uzalishaji, ambayo katika sekta ya uzalishaji yenyewe ilikuwa na ajali zipatazo 840. Lakini ukija ukiangalia maeneo mengine ya migodini na yenyewe pia ilikuwa na ajali na zingine zilisababisha vifo. Lakini pia tuligusa sekta ya kwenye magereji, tuligusa kwenye sekta zingine ndogo ndogo za uzalishaji. Utakuta katika hayo maeneo ambayo tumepita hakuna eneo ambalo ajali yake haikusababisha kifo. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni sehemu ambayo tunatakiwa tuipe kipaumbele, tuweke nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba ajali hazitokei sehemu za kazi, kwa sababu ajali inapotokea kwanza inarudisha nyuma uzalishaji mali, lakini pia inampunguzia yule mtu quality of life, kwa maana kwamba kama mtu alikuwa mzima amekatika mkono, maanake tayari ameshapunguza ile hali yake ya ubinadamu, na huyo mtu kama alikuwa anategemewa kama ni mzalishaji analeta chakula nyumbani, basi tayari uwezo wa familia unapungua. Kwa hivyo ile dhana ya kusema tunataka kumpeleka Mtanzania kwenye kipato cha kati, manake kama sisi tusiposimamia vizuri tunaweza tusifike, manake watu wengi watakuwa na ulemavu, watu wengi watakuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo sisi tumeweka mkazo.